Kinachofuata ni yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya wasifu wa ndugu yetu Profesa Prosper Honest Ngowi ajongee hapa aweze kusomea wasifu, na baada ya wasifu tutafuata sala ya buriani ambaye ataongoza askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Stefano Msomba, na baada ya hapo mababa askofu watatangulia kuaga, baadaye mapadre, na baada ya mapadre tutatoka kwenda kubadili mavazi, na ndipo tutaendelea na salamu za rambirambi. Na kwa wale ambao hawajabahatika kuaga jana, ndio watakaoruhusiwa kuja kutoa heshima zao za mwisho. Tusikilize wasifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi. Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Profesa Prosper Honest Ngowi, kwa maana ya simulizi ya safari yake hapa duniani. Ilikuwa ni siku ya tarehe 15 Septemba 1967 katika kijiji cha Singa uliwaka mshumaa katika familia ya Baba Joseph Learo Ngowi na mkewe Mama Mamelta Kukushubira Paike alipozaliwa mtoto wa kiume akiwa ni mzaliwa wa nne kati ya watoto 9. Wazazi wake walimpa mtoto huyu jina ambalo lilithibitishwa na Kanisa Katoliki Parokia Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni siku tatu tu baada ya kuzaliwa kwake. Katika ubatizo wake tarehe 18 Septemba mwaka 1967 ilikuwa ni sakramenti yake ya kwanza katika Kanisa Katoliki Parokia Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, Kibosho Singakati, Kilimanjaro. Mtoto huyu si mwingine bali ni Prosper Honest Ngowi ambaye mshumaa wake uliendelea kuwaka na kuangaza katika hatua na sehemu mbalimbali ndani ya Kibosho, Tanzania na dunia kwa ujumla, hadi kufikia kuwa na hadhi ya uprofesa na kuitwa Profesa Prosper Honest Ngowi. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Mithali, mkamate sana huyo elimu wala usimwache aende zake, Mithali 4 mstari wa 13. Wazazi wake walimwanzisha mtoto Prosper Honest elimu ya msingi darasa la kwanza katika shule ya msingi Mapinduzi Singa Kibosho Moshi mwezi Januari 1977 na kuhitimu darasa la 7 mwaka 1983. Kama ilivyo desturi ya taratibu ya Kanisa Katoliki, ni katika kipindi hiki cha elimu ya msingi mtoto Prosper Honest alipata sakramenti takatifu ya tarehe 30 Desemba 1979 na kipaimara tarehe 1 mwezi Machi 1980 katika Kanisa Katoliki Parokia Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Singa Kibosho Moshi. Hapo alithibitishwa kuwa Mkatoliki kamili na askari hodari wa Yesu, jambo ambalo aliendelea kulitekeleza kwa vitendo. Baada ya elimu ya msingi, kijana Prosper Honest Ngowi alijiunga na elimu ya sekondari katika seminari ya Mtakatifu Jakobo, St. James Seminary, Kilema Moshi mwaka 1984 na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1987 na kidato cha 6 mwaka 1990. Kijana Honest Prosper Ngowi alipata mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Masanga JKT Tabora kuanzia tarehe 15 Juni 1990 hadi tarehe 14 Juni 1991. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha uongozi wa maendeleo IDM Mzumbe mwaka 1991 na kutunikiwa cheti cha stashahada ya juu ya uchumi na mipango tarehe 25 Novemba 1994. Kutokana na ufaulu wake mzuri katika masomo yake, chuo cha uongozi wa maendeleo Mzumbe haikusita kumpa ajira hata kabla ya mahafali. Kilimpa ajira yake ya kwanza mnamo tarehe 30 Oktoba 1994 katika ngazi ya mkufunzi msaidizi au tutorial assistance. Katika kitabu cha Mwanzo tunasoma, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu kuwa peke yake. Mwanzo 2 mstari wa 18. Katika kanisa Katoliki, ukatoliki wake alifuata taratibu za kanisa vema, ikiwa ni pamoja na kuoa. Ilikuwa ni tarehe 5 Agosti 1995 alipofunga ndoa takatifu na Bibati mwana wa Matimba katika kanisa Katoliki parokia Maximilian Kobe Mwenge, Dar es Salaam, na kuunda familia mpya ya Bwana na Bibi Prosper Honest Ngowi. Familia hii ilibarikiwa kuwa na watoto watatu, Alpha Nchili Ngowi, Nana Mwangaza Ngowi na Omega Malaika Ngowi. Ili kukadhibisha maandiko katika kitabu cha Mithali, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia baraka kwa Bwana. Kijana Prosper Honest Ngowi naye aliamini na kuelewa fika kuwa elimu haina mwisho. Akiwa na kiu ya kujiongezea elimu, mwaka 1995 alijiunga na chuo kikuu cha Telemark nchini Norway kusomea lugha ya Kinorway, Norki na ustaarabu, na sisi wote ni mashahidi kwa tabia yake ya ustaarabu uliotukuka, ambapo alihitimu mwaka 1996. Baada ya hapo alijiunga na elimu ya umahiri katika uchumi na usimamizi wa biashara, usimamizi wa miradi katika chuo kikuu cha Edinburgh nchini Norway kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 1998. Mwaka 2010 alijiunga na chuo kikuu huria cha Tanzania na kutunukia stashahada ya juu ya uzamivu ya uchumi, yani Doctorate of Philosophy PhD katika uchumi, ambapo alihitimu tarehe 29 Novemba mwaka 2014. Kuanzia hapo Profesa Honest alifika hadhi ya udaktari wa falsafa kitaaluma na kuheshimiwa kwa kuitwa Dr. Prosper Honest Ngowi. Dr. Prosper Honest Ngowi hakukuwa tu na taaluma ya kuishia hapo, bali zaidi ya kufundisha kama mhadhiri. Aliendelea na juhudi zake za utafiti, machapisho mbalimbali, jambo ambalo lilimpa sifa na hadhi zaidi ndani ya mawanda ya taaluma na pia nje kijamii. Tarehe 1 Januari mwaka 1998 alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri msaidizi na kukitumikia cheo hicho hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2002 ambapo marehemu alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri. Mnamo tarehe 1 Julai 2006 marehemu alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri mwandamizi, cheo alichokidumu nacho mpaka tarehe 1 Mei 2015 alipopandishwa tena cheo na kuwa profesa mshiriki, associated professor, na sasa na kuheshimiwa na kuwa Profesa Prosper Honest Ngowi. Kimajukumu, Profesa Prosper Honest Ngowi amekuwa mkuu wa idara ya kozi za muda mfupi, utafiti na ushauri kati ya mwaka 2014 mpaka 2018. Uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe uliendelea kumwamini Profesa Prosper Honest Ngowi na kumteua kuwa rais rasi wa ndaki ya Dar es Salaam tarehe 1 Julai 2018, nafasi aliyoitumikia hadi umauti ulipomkuta. Kitaifa na kimataifa, Profesa Prosper Honest Ngowi aliendelea kuwa mshauri mahiri wa mambo ya biashara na uchumi, ikiwa ni pamoja na uchumi mkubwa na uchumi mdogo, kwa maana macro and microeconomics, biashara ya kimataifa, uwekezaji, ujasiriamali, sekta zisizo rasmi, ubinafsishaji, ushirikiano wa kimataifa wa kibinafsi na umma PPP, usimamizi wa miradi, uchumi katika ushirikiano wa kikanda, usimamizi wa fedha za umma, umaskini, mdororo wa kifedha, uchumi wa dunia, mapinduzi ya nne ya viwanda, mtizamo wa uchumi kwenye uviko 19 na masuala mengine mengi. Kama tunavyofahamu, dunia ya sasa ni ya teknolojia na mitandao. Profesa Prosper Honest Ngowi hakubaki nyuma kwenye uwanja huo. Profesa Ngowi alikuwa na mtandao mipano ya kielimu katika zaidi ya nchi zikiwemo Norway, Uingereza, India, Senegal, Kenya, Uganda, Ethiopia, Zambia, Afrika ya Kusini, Switzerland, Malawi, Marekani, Sweden, Denmark, Canada, Rwanda, Burundi na Ghana. Hii ni kwa uchache tu. Hakuishia hapo katika uwanja wa elimu na taaluma. Profesa Honest Ngowi alikuwa mjumbe wa bodi mbalimbali nje na ndani ya nchi kama vile ifuatavyo: United Nations Conference of Trade and Virtual of Institutional Organization of Social Science and Research ya Ethiopia, Council for Development of Social Science Research in Africa ya Senegal, Norwegian Society for Business and Administration ya Norway, Agriculture Economic Society of Tanzania Association ya Afrika na International Academy of Africa Business Development Lake Victoria Research Initiative. Kama msomi, Profesa Prosper Honest Ngowi alikuwa mhadhiri wa Development Sub-Saharan, Uria, Kenya, Business Administration Education Research ya Marekani na mshiriki wa mijadala mbalimbali katika Benki ya Dunia, World Bank. Ndani ya Tanzania, Profesa Honest Ngowi amekuwa mjumbe pia wa bodi Tanzania Investment Center mwaka 2013 mpaka 2016 na Foundation of Civil Society mwaka 2012 mpaka 2018. Profesa Ngowi amefariki dunia akiwa mjumbe wa bodi zifuatazo: Economics and Research Foundation ESRF, Envirocare akiwa kama makamu mwenyekiti wa bodi, Swiss Aid, Equity Bank, South Africa Growth Corridor for Tanzania SAGOT, National Entrepreneurship Development Committee member, Fair Competition Commission FCC, Solid of University, kwa kutaja kwa uchache tu peke yake. Katika kazi za utafiti na ushauri, research and consultants, kama tunavyofahamu waadhiri wana kazi kuu tatu ambazo ni kufundisha, kutafiti na kushauri. Profesa Prosper Honest Ngowi alifanya kazi nyingi za utafiti na ushauri chuoni kwake Mzumbe na nje ya chuo. Tafiti hizo zimepelekea sifa kubwa kwa chuo na hata nje ya chuo baada ya kazi hizo kufanya katika maeneo ya kitaalamu yafuatayo: Foreign Direct Investment in Tanzania, upangaji na utekelezaji wa usimamizi wa miradi katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, afya, uwekezaji na biashara, uchambuzi wa tathmini katika mikakati ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Pia alifanya katika kuendeleza na kufundisha jinsi ya kutumia na kuchochea fursa za kimaendeleo na kupambana na changamoto za biashara ya uchumi katika jamii na taifa kwa ujumla, kuzijengea uwezo wa asasi za kijamii na zisizo za kiserikali katika masuala mbalimbali na kupambana na umaskini Tanzania, kushauri masuala ya tozo na kodi taxation, ushauri katika masuala ya biashara ndogo ndogo na zakati SMEs, ushauri katika kusapoti vyanzo mbalimbali vya mapato kwa jamii na taifa kwa ujumla, mafunzo na kutengeneza sera mbalimbali maalum za maeneo mbalimbali ya kimaendeleo, kufanya tathmini na maendeleo katika miradi mbalimbali ya kimataifa mfano ILO, Food and Agriculture Organization FAO, Korea International Cooperation Agency KOICA, USAID, NORAD, DANISA and GIZ. Mafunzo ya kuongeza ujuzi katika utafiti, huduma za ushauri kwenye majadiliano ya kibiashara za kimataifa. Pia katika kazi maalum, Profesa Ngowi katika uhai wake amewahi kuteuliwa kufanya kazi maalum ambazo ni maalum na taasisi mbalimbali, kuwa mwenyekiti wa National Working Group Agriculture Sector and Development Program, mjumbe wa kamati katika tume ya Multisectoral AIDS, mjumbe wa kimataifa katika Africa Institute and Capacity Development ya Nairobi, mjumbe wa kimataifa katika tathmini ya Uprofesa Herodes dos Santos Property and Business Formalization Program Mkurabita Diagnosis, mtathmini wa nje external examiner katika vyuo mbalimbali vya nje ya nchi, Norway, North of West University ya South Africa, Makerere University ya Uganda, Tumaini University ya Iringa, Sokoine University ya SUA Morogoro. Mjumbe wa kikosi maalum cha Watanzania katika majadiliano ya soko la pamoja la Afrika Mashariki. Pia amewahi kuwa mjumbe katika kikundi cha maalum katika mkutano wa mawaziri wa Afrika chini ya Umoja wa Afrika AU na Shirika la Kimataifa la Maendeleo UNDP. Machapisho. Katika uhai wake Profesa Ngowi ameandika machapisho zaidi ya 50 katika majarida mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Lakini Profesa Ngowi ameandika zaidi ya machapisho 1000 kwenye magazeti katika nyanja ya uchumi na biashara. Mafundisho kwa vitendo. Profesa Ngowi alipenda kufundisha kwa vitendo masuala ya kitaaluma katika uchumi na biashara. Kutumiza hili, marehemu alianzisha televisheni ya kimtandao iliyosajiliwa kwa jina la Ngowi TV. Pia Profesa Ngowi alianzisha kipindi kinachojulikana kama Mchumi na Biashara katika televisheni ya ITV kinachoruka mara moja kwa wiki, ambapo Kupitia kipindi hicho aliongoza mijadala mbalimbali. Utumishi wake. Marehemu Profesa Honest Prosper Ngowi alikuwa mwadilifu, alikuwa mcheshi na mwenye kujituma katika kazi zake. Profesa Ngowi katika maisha yake alikuwa mhadhiri. Alikuwa ni mahiri katika lugha zifuatazo. Alikuwa akizungumza kwa ufasaha Kiingereza, alikuwa akizungumza kwa ufasaha Kinorway, alikuwa akizungumza kwa ufasaha Kiswahili, Kidenishi, Kichaga na Kihaya. Kwa hiyo alikuwa mahiri katika lugha zipatazo 6. Kama tunavyosema, tunavyodokeza mwanzo, Profesa Ngowi alizaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1967 katika kijiji cha Singa kati wilaya ya Moshi vijijini. Hapo alikuwa mshumaa, mwanga mzuri, matumaini na furaha. Kama tunavyofahamu, maisha hapa duniani ni muda katika kuelekea maisha ya umilele mbinguni. Ilikuwa ni alfajiri siku ya Jumatatu tarehe 28 Machi mwaka 2022, Profesa Prosper Honest Ngowi aliaga dunia nyumbani kwake pale Mbezi Beach. Aliaga dunia akiwa anaelekea katika safari ya kikazi katika mkutano ambao ulikuwa unafanyika Morogoro. Kwa hiyo alipata ajali maeneo ya Mlandizi akiwa anaelekea Morogoro kikazi. Alikuwa akiendeshwa na dereva wake kijana mbichi kabisa, alikuwa na ndoa yake changa kabisa na mwali mdogo kabisa, ndoa ambayo ilikuwa chini ya mwaka mmoja. Maandiko yanatukumbusha tukeshe kila wakati, kwani hatujui siku wala saa. Tukiwa tunajua na kumwamini kuwa baba yetu, mtoto wetu, kaka yetu, mdogo wetu, mjomba wetu, mpwa wetu, shemegi yetu, ndugu yetu ana na uhusiano wowote ulioweza kuutaja, wangerudi salama Dar es Salaam. Ghafla alipoteza maisha na dereva wake anaitwa Innocent Mligo amepata ajali Mlandizi, mkoa wa Pwani. Kumbe hata Morogoro hawakufika tena. Ni vigumu kuamini, lakini ndio ukweli kwamba ukawa ndio mwisho wa uhai wake wote wawili, na hapo ndipo mshumaa wa Profesa Prosper Honest Ngowi ulizimika. Tunaomba tukae kimya kidogo kwa dakika moja kwa ajili ya kumkumbuka. Na kwa sasa tunazamika kuheshimu kwamba marehemu Prosper Honest Ngowi ameaga dunia na amerudi kwa Baba. Roho ya milele ya marehemu Profesa Honest Ngowi na dereva wake wapumzike kwa amani. Marehemu Prosper Honest ameacha pengo, ameacha huzuni kubwa kwa familia, mke wake Bahati na watoto Alfa, Nana na Omega, ndugu jamaa, marafiki, pamoja na jumuiya ya Chuo Kikuu Mzumbe, jamii, hakika na taifa kwa ujumla. Mpendwa wetu Profesa Prosper Honest Ngowi, kama tunavyokumbushwa katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, tunaamini kabisa kwamba umevipigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda, na sasa umeanza safari ya maisha ya milele. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.